Hii hapa ni katika nafasi ya 22 katika mashine bomba kabisa smart, wanaita Vintage Shadow. E bwana, katika mashine ya moto kabisa hii hapa tuko ndani ya Red Round, sauti za ufalme. Habari ya town kwa sasa ni hii, wanaita Vintage Shadow. Yes, twende sambamba, hakuna shida wala mashaka wala tatizo yoyote ile.
他在天津的某些做法，你也很佩服，这在你的汇报当中，我已经感觉到了。
队长，我
苏民，
Ase captain, wewe ni Sumi.
陈思阳到东大院
Namtuma Chen Siang huko, lakini unatakiwa uweze kuwa msaidizi wake.
是他的助，现在的状态，你会失掉警觉
Maanake kwa hali uliyokuwa nayo itakuwa kidogo ni mtihani.
的同时，行动，你都要用心思考，想一想，对我们专案工作有利还是没利？我说的话你明白吗？你是一名战士，时时刻刻都在战斗。
Muda wote unatakiwa kuwa makini.
队长，我明白了，是纠正的。
Ase captain, nimeelewa. Nitajirekebisha pale ambapo napoona nipo tofauti.
是。
我们决定使用陈思阳。
Na kila kitu natakiwa uweze kuwa nacho kwa ukaribu na umakini.
思阳，你进东大院，身份是一个
Sasa unaingia katika hii sehemu, unatakiwa uweze kuwa makini kwenye hilo.
是工作的学生，他以你
Na mnatakiwa muweze kugawana sehemu. Mwingine atakuwa kama mwalimu anayeomba kazi, mwingine atakuwa kama mtu ambaye mpo na mahusiano fulani.
接领导的情况下，代我执行领导职务。
Lakini Suming wewe ndio utakuwa kama kiongozi. Sasa kumbuka, hii ni movie ambayo inaelezea jinsi ambavyo mambo yaliweza kutokea baada ya vita ya China na Japani.
算我倒霉。
Maisha yalikuwaje na kwa nini
来找人啊？
kuna watu wanaita Taiwan na watu ambao ni wa China wa kawaida.
嗯，哎，
Basi alikutana na mtu mmoja, mdada tu, aliweza kugongana naye njiani wakati jamaa akiwa na mabegi yake.
你进入东大院，第一位重要的事情是什么？
Anakumbuka alishaweza kumwambia usije ukathubutu kuweza kujitambulisha mwenyewe kwa sababu kila kitu kitaharibika.
在敌特组织，
如果你发现了电台，
在不惊动敌人的情况下，迅速向区队长报告，绝不擅自行动。
Na kama akiweza kukutana na redio basi atumie pasipo kuweza kujulikana. Sasa alipokuja hapa alimkuta kuna mdada mmoja ni kama akili zake haziko sawa.
Alipoingia ndani anashangaa ndani kupo kimya.
罗老，
Ase Mrs. Lu yuko hapa?
你是？我是张东。
Wewe ni nani? Naitwa Zhang Dangsheng.
空房。
Nimesikia hapo kuna kazi. Ah, ingia ndani huko.
谢谢。
就你一个人住？
Ase kwani unaishi peke yako? Anasema ndio, peke yangu.
钱，东升都跟你说了。
Dongsheng kaniambia amekwambia kuhusiana na kodi, kamwambia ndio.
房。
Nilikuwa nataka niweze kukiona chumba kwanza.
另找地方。
Kama sitokipenda nitafute sehemu nyingine.
姓杨。
免贵姓杨。
Unaitwa Yangzi? Ase.
这儿啊，可从来没住过那不三不四。
Ase mimi sijai kumpokeaga mtu ambaye hajulikaniki. Ase mimi ni mtu ambaye anajulikana na biashara.
走吧，
Ah, twende.
跟我来。
Mr. Yang, twende huko.
我觉得这个房子家具好像少了
Nafikiri nyumba ipo sawa tu, japokuwa haina vitu vingi sana,
张桌子。
啊，
lakini itanitosha tu.
你再看看还缺什么？一总开个单，回头啊，我让人都给你配齐了。
行行，
Basi kama hujapapenda unatakiwa uweze kusubiri kidogo.
房子收拾收拾还可以，这房子挺不错的，我租了。
Ah, mimi naona kama sehemu iko sawa tu. Nimepaelewa, pamekaa vizuri, pamechangamka.
罗老太太，刚才东厢房门口那个女人，
Asi yule mwanamke alikuwa nje hapo, yule vipi huyo?
郑玉霞，
Anasema anaitwa Zeng Yunsha.
有点
Akili yake kidogo haijakaa sawa.
文疯子，不是武疯子。
Ni mtu tu wa kawaida tu, usiwaze.
个儿，我姑爷儿，
哦，还那位穿旗袍出去那位漂亮小姐。
我闺女，二闺女叫罗金华。
哦，哎呦，真不好意思，刚才我还不小心碰了她一下。
Kikweli kabisa kuna mengi sana ambayo tutaweza kuongea. Sababu kwanza pesa. Mzee alikuwa anatoa pesa ya kodi.
今儿啊是20号，这个月的20号
Leo ni tarehe 20. Mpaka tarehe 20 mwezi ujao kodi yako itakuwa imeisha.
上了。
您放心，忘不了。
Asa usijali, nitakuwa tayari nimeshaweza kukulipa.
哎呀，今后在这住啊，就是您的房客了，免了给您添麻烦了，还请您多照应。
Na pia samahani sana kwa kuweza kukusumbua.
郑国章。
哦，罗金华
Lujina,
还是这么漂亮。
bado uko vile vile mrembo.
Ours，你还密语？
Anasema ndio.
你知道吗？
Unajua nini?
回来是很冒险的，坐了
嗯？
Ni riski kubwa sana kuweza mimi kuja hadi huku,
整整等了7天。
kwa sababu nimesubiri ndani ya siku 7.
那些日子里，我天天话会是什么样的情景？
Siku zote hivi nilikuwa natamani sana niweze kukuona jinsi ulivyo.
你真的想我吗？
Ni kweli umenimisi sana au? Sasa ndio.
But I guess You just miss your poverty.
Mimi nafikiri kwamba utakuwa mwenyewe umeweza kuumisa sababu maskini labda. Binti anaongea kimasiara tu lakini.
Right?
Huku watu wako wenye pesa tu. Wale watu wasio kuwa na pesa huku ndani hawahusiki.
王小姐，
Asemi Miss Luo, utajali kama tukidansi kidogo?
请你。我叫杨文祥，做小买卖的，以后请多照应。
Asemi naitwa Yang.
刚话
Naomba uweze kunichukulia uangalifu kidogo.
哎，张先生，你看啊，姓什么呀？
Asemi Mr. Zhang.
以后我见了面也好打招呼。
Huyu binti wa nje anaitwa nani?
你去打听。
Bwana nenda kauliza mwenyewe bwana. Mr. Zhang aligoma kuweza kumwambia huyu. Manake alikuwa anaulizia yule binti ambaye alikuwa kama akili zake haziko sawa.
玉霞，玉霞，你看我给你。
Wewe Yusha, nimekununulia kitu hapa.
把孩子吵醒了。
Ase kaa kimya bwana, utamwamsha mtoto.
啊，你不是一直就想吃这一口啊？
Sasa alikuwa amemletea kitu fulani.
我是刚搬过来的，
Ase nimehamia tu hapa.
姓杨，以后请多照应。
Kwa hiyo naomba uweze kunijali sana. Naitwa Mr. Yang.
啊，我叫李洪刚，
Ase Ling
都行。
好，幸会。
Hongan.
哎，刚才那是你太太哈？
Kwani huyo ni mke wako?
是。
Ase ndio ni mke wangu, tumeoana tuna mwaka sasa.
玉霞，来出来。
Wewe Yusia, hebu njoo msalimie
洪刚，
mgeni.
我刚生完孩子，不方便见人。
Anasema unajua sio vizuri kusalimia watu wakati nimebeba mtoto. Na mtoto anamzungumza mwenyewe ni mdoli.
我就这么颠三倒四的。
Asa kuna mambo kidogo ambayo yameweza kutokea yamemfanya binti kuwa hivyo. Basi hakuna shida, hakuna tatizo. Tunasonga mbele zaidi na sasa ndio katika episodi ya 32. Wakati 33 nafuata, twende sambamba. Bonge la picha ile hapa wanaita Vintage Shadow. Ni picha ya maana sana. Inaelezea maisha ambayo yaliweza kutokea baada ya vita ya China Japani. Japani waliweza kuondoka na sasa wakabaki wa China peke yao.